Okay guys, karibuni tena katika video hii, na leo hii tutaenda kuongelea kuhusiana na risk. Leo hii nitaenda kukupa structure ya risk ambayo utaitumia kwenye trade zako au kwenye career yako. So kaa nami hapa kwenye video hii upate madini ambayo nimeandaa kwa ajili yako kwa siku ya leo. Oh, leo ni Jumapili, nadhani soko limefungwa, so huwezi ukaona hata chati yangu ina move, ni kwa sababu hiyo. And kwenye video hii tutaenda kuongelea hatari za kuwa na riski mbaya, hatari za kuchukua riski mbaya. Vile vile tutaenda kuongelea magic number, asilimia ambayo unatakiwa uitumie katika kila trade, au asilimia unayotumia unatakiwa uiriski kwenye trade unazochukua. Then tutaenda kujifunza ni namna gani ya kutumia ATR indicator ili kufahamu ni kiasi gani cha kuriski. Vile vile tutaenda kufahamu, je, inahitaji uwe na position ngapi? Yaani inamaanisha kwamba let's say una position, ume go long Euro USD, ume go short ya AUD USD, ume go short ya pound Kiwi na nyingine nyingi. So tutaenda kuongelea, je, inatakiwa uwe na position ngapi? Okay, lengo langu ni kukutoa kwenye asilimia 99 traders ambao hawana risk structure, hawana mifumo ambayo inawasaidia wao kutrade, wana trade by feelings, hawana consistency, hawana uthabiti kwenye trade zao. So leo nachoenda kukupa nadhani ni the best kukishika, kwa sababu sijaona channel nyingine huko YouTube au wapi ambapo unaona tafuta materials inaongea kitu kama hichi. Asilimia kubwa ya channels zinaongelea trade entries, Fibonacci, support and resistance. So leo hii tutaenda kuangalia ni kwa namna gani tuwe na risk structure yetu ambayo tutaitumia. So tufahamu kwanza ni vitu gani ambavyo hawa asilimia 99 traders wanavyo, ili tujue ni kwa namna gani tutaviepuka ili tusiwe katika namba hiyo. Kwanza kabisa, asilimia 99 traders hawana mfumo wa riski, hawajui ni kiasi gani wa riski, kwa muda gani na ni kwa nini. So wako hivyo. Vile vile kiasi cha riski wanacho riski kwenye trade zao huongezeka na kupungua kutokana na sababu ambazo hazieleweki. Unaweza kuta labda amepoteza, so anaongeza riski, au anaona hii pair ni pair fulani, so yani sababu ambazo hazieleweki, na ni kitu ambacho ni cha kuepuka kwenye trade. And hawa asilimia 99 traders wana chase losses, kwamba trade iliyopita nimepoteza, sasa hii trade inabidi niingie kwenye trades and nitariski dola fulani ili nipate dola fulani ili ni compensate ile loss nilopata. Hatutaki kuwa hivyo, na nitafanya kila juhudi ni kutoe huko uliko kwenye hao asilimia 99. So let's tuone mfano hapa. Let's say ulikuwa na akaunti yako ina dola 50, dola 50,000, then baada ya muda ikabaki ukatrade ikabaki dola 40,000. So hapa utakuwa umepoteza asilimia 25 ili urudi pale ulipokuwa. Na asilimia kubwa ya traders wanajibu kufanya hivi, na ni kitu kigumu sana. Asilimia 25 ili urudi pale ambapo ulikuwa ni asilimia nyingi ambazo kiukweli ni vigumu kuzirudisha. Utaishia kuchase losses, utaishia kupoteza consistency kwenye trade zako, utaishia kutumia vitu ambavyo havifai. So we are going to look about that and many more. Hivyo kama umepata asilimia hiyo, una trade demo au una trade real money, ni bora ukaanza upya, kwa sababu hiyo asilimia huwezi kuirudisha.
Na kuna sababu kadha wa kadha. Moja ya sababu unakuta mtu anakwambia naogopa kuchukua risk. Kwa nini unaogopa kuchukua risk? Ngoja nikwambie kitu kimoja sasa, kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wamefanikiwa duniani ni wale wanaochukua riski, na wanachukua riski nyingi nyingi nyingi. Na tofauti kubwa au siri kubwa iliyopo kati yao na sisi ambao bado hatujafahamu ni kwa namna gani tuna riski, tunachukua riski hizo, ni kwamba wanafahamu ni kwa namna gani ya ku minimize riski hizo. Wanajua, je, ndio naenda kuchukua riski kiasi fulani, je, nitafanya fanyaje ili mradi nipunguze kiasi hichi cha riski? Ninaenda kupoteza $1,000, je, nitafanyaje ili nipunguze kiasi ambacho ninachoenda kupoteza? Ndio tofauti iliyopo kati ya hao na watu ambao bado hawajafanikiwa. So kama unaogopa kuchukua riski, you are dead. Fanya demo trade. Kama unaogopa kuchukua riski, fanya demo, fanya mfumo wako, tengeneza mfumo wako, uweke uwe sawa, then hamia kwenye real money, tengeneza pesa. So that's it, do that instead. Watu kila siku wanachukua riski. Kwa nini uogope kuchukua riski? Mimi mwenyewe hapa nachukua riski kubwa kutengeneza videos, kuweka hapo YouTube, kila mtu aje angalie. Wengine wanaona ziwafai, wanaona naongea sana, so najiweka mbele ya watu ambao wanafanya judgment kwenye vitu vyangu, lakini tofauti kubwa ni kwamba najaribu kufanya video za tofauti na video nzuri ambazo zitakutoa wewe sehemu uliko kwenda katika sehemu nzuri. So na minimize risk yangu. Najua kwamba nikiweka video hii kuna watu watanijudge, lakini nahakikisha kwamba kitu nachokiweka kiwe kina maana. So that's how I take risk. Okay, let's go to the magic number. Nilisema kwamba nitakupa magic number and now it's time. Naongelea what is magic number. Namaanisha nini naposema magic number? Hii magic number ni kiasi cha, ni asilimia fulani ambayo inatakiwa uiriski kwa kila trade. Ni kiasi fulani ambacho unatakiwa uriski katika trade, na magic number hiyo ni 2%. That's right. Nenda kaangalie video zingine ambazo huko YouTube. Nadhani kuna baadhi ya videos utaambiwa 2% na 2% ni the correct number ya kuriski kwa kila trade unaochukua. So hii ndo the magic number yetu tutaitumia tunapoingia katika trade. Every trade. Kwa kila trade unayochukua, huenda ni long au short, make sure una riski 2% ya akaunti yako. Let's say una $100, I mean kwa kila trade unayochukua uriski 2% ya hiyo $100. Okay, sheria kwanza kabisa, 2% ni kiasi cha juu cha kupoteza, kwa hakikisha hauzidi juu ya hapo. Hakikisha hauzidi juu ya 2%. And nitakuonesha ni kwa namna gani ya kuicalculate ya 2%. Vile vile habari nzuri ni kwamba hauendi kupoteza asilimia yote mbili. That's how tunapata difference kati yetu na ambao hawajapata nafasi ya kuona video hii. So hiyo ndo difference kwamba ndio tutaenda kuriski 2% ya mtaji wetu kwa kila trade, but hatutopoteza 2% yote, na hata kama tutapoteza si kama wao. So that's my intention, ni kutoe katika 99% ya hao traders ambao wako. Okay, next time Kama ulikuwa uchukui notes, sasa jiandae, chukua notes. Nitaenda kuonesha ni kwa namna gani utacalculate. Tutaenda kutumia ATR indicator. Kama hujaona video ya ATR, it's better to watch it. Nenda kaangalie video hii, nitakuonyesha kwa sababu ni indicator ambayo ni the best kutumia. So hapa tutamtumia ATR indicator. Okay. Na kuna magic number ya ATR. Magic number ATR nayo ni 1.5. 1.5. Hii ndo namba magic ya ATR. What I mean kwamba hii 1.5 ni namba ambayo utaweka stop loss yako kwa kila currency pair unao trade. So ili upate stop loss utachukua 1.5 times ATR ya wakati huo uliopata trade, then unaingia kwenye trade hiyo. So utachukua 1.5 times ATR then unaingia katika trade hiyo, nikiwa namaanisha kwamba hapa hutotumia tena support and resistance kutafuta wapi uweke stop loss yako. Utatumia 1.5 times ATR kupata stop loss. Sasa kama italeta kwa kasi hapo, bila shaka tunakuwa tumeelewana. Kwa hivyo okay, vile vile nitakuonesha ni kwa namna gani ya kutafuta pip value. So take note, chukua note kama farm. Find your pip value. Okay. Vile vile your pip value should be risk kugawia kwa 1.5 times ATR. So he is equal to pip value. That's it. Okay, but first, kwa sorry hapa nimekosea. First find your 2% of your trading account. So first inatakiwa utafute ni asilimia ngapi ya akaunti yako, 2% ya akaunti yako ni kiasi gani, ndio tunaita risk count is equal to risk. First of all utatafuta ni asilimia ngapi. Je, ni kiasi gani cha akaunti yako? Let's say akaunti yako ni $100, ukizidisha na 2% utapata kiasi gani? Ndio hicho ambacho tunaita risk. Then baada ya hapo tutatafuta pip value. Je, kwa kila pip niweke kiasi gani cha pesa yangu? And then pip value tunaipata kwa kuchukua risk kugawia kwa 1.5 times ATR. So this is how we get a pip value. Tutaenda kwenye chati yangu, nitakuonyesha ni kwa namna gani natafuta hii kitu, so isiwe ngumu kwako, and nadhani itasaidia sana. And there are something here, kuna asilimia kubwa mnatumia MT5, MT4, na kitu nataka nikuonyesha hapa ambacho kitakuchanganya. Ukiingia kwenye trade yako unapotaka kutrade, let's say leo ni Jumapili, lakini I'll make sure this itakuwa visible kwenye, nitajaribu kutafuta muda nifanye video kwenye siku za market ili uone vizuri. Unapotaka kwenye trade utakuta pale juu ameandika volume. What they mean, ili upate volume, let's say umeshapata pip value, utachukua pip value unagawia kwa 10. So I'm going to show you Ni kwa namna gani ya kufanya vitu hivi. Let's go. Let's say hii ni niko kwenye USD daily chart and this is just a demo. Hii ni demo kama unaweza kuona hapo, demo account, and tunaenda long or short, I don't know. Sisi ni trend traders, let's go long. Utachukua calculator yako, open it. Okay, here's my calculator. Okay, then utaweka ATR yako hapo, put ATR indicator here. It's okay. Okay, what the pip value here? Kama umeshaangalia video ya ATR nadhani huta hesitate kujibu swali. Pip value ni 78, ni 78. So hiyo ndio ATR yetu tunavyosoma hapo. So let's go on. First of all, tukiwa tufahamu, okay, procedure kwanza, find your 2% of your account. This is risk, so we are going to find 2% ya account yangu. Let's say account yangu ni account ni Swahili, mtaji wangu ni sawa na $10,000. So let's put this, mtaji wangu sawa na $10,000. Ili nipate 2% ambayo ni risk, nitachukua $10,000, $10,000 times 0.02, na hii ndio asilimia. Unachukua mbili gawia kwa 100 unapata hii. That's how we calculate. So we take $1,000 times 0.202. Hii ndio itakuwa risk yetu. Okay, risk yetu ni $200 kwa kila trade. So unaandika chini risk yetu. Unaambia hakikisha unaitafuta kabla ya kuingia kwenye trade, kwa sababu huwa ina change. Unaweza kukuta ulipoteza trade au ulishinda, so inaongezeka, inakuwa ni dynamic, haitulii pale, hauwezi ukawa na $10. So hakikisha una figure out kwanza, unafahamu je, account yangu ina shilingi ngapi kwa sasa hivi ninavyotaka kuingia kwenye trade, then ndo uingie kwenye, utafute kiasi cha riski then uingie kwenye trade, kwa sababu huwa ina change, haiwezi kawa ni $10,000 kila mara, kwa sababu naweza ingia trade nikapoteza au nika win. So hakikisha nafanya hivyo. Then procedure namba 2, tunaenda kufind our pip value. How do we find it? Pip value tunachukua risk over 1.5 times ATR. So let's go. Okay, ATR tunayo ni 78 inasoma hapo, so haitatusumbua, tutatafuta kwanza hiyo. Kwa tutachukua 1, cancel this, tutachukua 1.5 times ATR inasoma 78, kwa tutachukua 78 is equal to 117. Hapa ndo stop loss itapokalia. Hichi ndo kiasi cha pips ambayo tutaweka stop loss zetu. So let's take this. Ina maana hapa risk over 1.5 ATR itakuwa ni $200 gawia kwa 117, ndio tutapata p value. So let's go 200 gawia kwa 117. So ina maana tutariski $1.7 kwa kila pip. Kwa kila pip tutauza au tutanunua $1.7. So this will be $0.7 per pip. So hiyo ndio itakuwa pip value yetu.
Okay, procedure ya mwisho ni volume. Sasa kwa mnaotumia MT4, kwa sababu ukitoka unatumia Oanda itakuletea tu yenyewe, itacalculate yenyewe, lakini kwa mnaotumia MT4 platforms hii nadhani itakuwa ni the best. Chukua p value gawia kwa 10, utapata kiasi ambacho unatakiwa uweke kwenye volume yako pale kwenye unapotaka kuingia kwenye new trade, kuna sehemu wameweka volume. So utachukua p value uliyoipata gawia kwa 10, ndio kiasi ambacho utaweka. Let's say p value ni 1.7 divide by what? By 10. So this will be your volume. So volume yetu hapa itakuwa ni 0.17. Hii utaiweka pale kwenye volume. Let's go nikuoneshe hapa, labda nadhani itakuweko oh, go long or shorts. Let's see here. Tuone kwenye chati hii nyingine kama itakuwa inaonyesha, ili ni kuoneshe kwa mfano kabisa unipate kunielewa. So to be a great news. Oh, shit. Okay, that's it. Okay, we go on. So till now tumeshafahamu ni kiasi gani, ni namna gani jinsi ya trade, nadhani tumeshafahamu. So let's say if I was going to enter a trade, this is weekend, nipi option ya kuingia trade, but that's another video for you. So keep watching, stay tuned. About stop loss, we shall kick this out. Nitaandaa video ambayo itaonyesha, ita demo kuonyesha kwamba kwenye real market tuta trade, tutaweka vitu vyetu hivi, lakini hakikisha kwamba unayo structure fulani ume note down, itakusaidia kwenye long term. So let's move on. Now ni muda wa kuongelea the good news ambayo nikwambia nitakupa. And the good news kwamba we are going to lose $200 kwa kila trade, but ni kwamba hatutopoteza kiasi chote hichi, hatutopoteza kiasi chote hichi cha pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tutakuwa na exit indicator. So kutoka sasa hivi nenda katafute exit indicator ambayo inaacha trade yako ipumue, isiwe indicator ambayo inakutoa haraka sana kwenye trade. Ni indicator ambayo inaacha trade ipumue na vile vile inakutoa kwenye trade hiyo kabla haijahit stop loss yako. So kuwa makini unapofanya hivyo. Okay, warning. Let's go to this. So I have already told you, nenda katafute exit indicator. Exit indicator. And that's your work. Katumie juhudi, katafute. Nitaweka link hapo chini kwenye video hii. Link hii unaweza kwenda ukatafuta indicators ambazo ziko nje ya rada ya big banks, nadhani zitakusaidia. So let's move on. Warning ni kwamba I'm going to talk about leverage over leverage, kwamba una trade, unafungua trade nyingi kwa wakati mmoja. Kwa nini unafanya kitu kama hicho? Na asilimia kubwa watu nimeona wanafanya kitu kama hicho. Kwa nini ufungue trade nyingi? Kwa nini unafanya? Kwa nini ufanye kitu kama hicho? Let's say umefungua trade kwenye euro dollar short, then kwenye pound dollar short, and kwenye let's say what Dollar yen long. So inamaanisha kwamba hapa uliona kwamba dola itapata nguvu, so unaishort euro, unaishort pound na unai long e dollar. So hapa utakuwa umefungua trade tatu, na kwa kila trade tatu utaweka 2% ambayo nimekwambia, si ndivyo? Sasa unapofanya hivi inamaanisha kwamba hakuna tena 2% ambazo umefungua. Ina maana hapa itakuwa ni 6%. Itakuwa ni 6%. Ukichukua 2% ulizoweka hapa na 2% ulizoweka hapa na 2% ulizoweka hapa, itakuwa ni 6%, na ni kiasi kikubwa cha riski kuweka kwenye akaunti yako. Kwa maana hii, let's say hii dola kwenye, let's say huyu dola mambo yakaenda tofauti na ambavyo wewe ulitaka, so itakuwa ni shida. Hivyo utapoteza kiasi kikubwa. So let's see how we can avoid this, how not to over leverage. Ni kwa namna gani utazuia? First, unaweza ukachukua first entry. Umepata entry ya kwanza, maybe let's say long dollar yen. So utaingia katika trade hiyo ya kwanza, and kama hutoweza unaweza ukaweka half, ukaweka half risk, half risk kwa kila pair. So hapa utachukua 1% kwa 1%, hivyo utakuwa umeweka 2% kwenye currency moja. Au una option nyingine, unaweza uka let's say umepata entry kwenye pair ya kwanza, lakini unaona kama pair nyingine ambayo kuna currency hiyo utapata siku zijazo au siku moja baadaye, unaweza ukaweka half risk kwenye trade hiyo ya kwanza, then ukaacha mlango wazi kwa ajili ya hiyo trade ambayo unahisi ndani ya siku chache itakuja. So you can put 1% risk kwenye trade hiyo na kuacha mlango wazi kwa ajili ya hiyo trade inayokuja. So cha kushauri, kuweka half risk ni the better way, lakini sidhani. Cha kushauri, chukua hii namba 1 and namba 3 kwa sababu nadhani zinaweza kufanya kazi vizuri, lakini hii half risk kwa kila sidhani ni bora zaidi, lakini let's be realistic. Chukua hii namba 1 and namba 3, nadhani zitafanya kazi vizuri. Okay, umebakiza nini? Fanya ambavyo unatakiwa kufanya. Unastahili kwa sababu unastahili. Let's hit it.